Ulikutana na kiumbe hageuki. Ulikutana na kiumbe hageuki. Nitangaza habari njema kwa kina mama, kwa sababu sasa ni njema, sasa imechakatwa, imechakatwa. Utakaye kuwa na uwezo wa kushona lile gauni la kumwaga tu, ila nadhani eneo mtakalo ni jukwaa ambalo mtafanya nije niwageuke ni ule mkanda mnaoanza kutuonyeshea matiti. Niwanong'oneze, niwanong'oneze. Mimi tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu. Takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanong'oneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa kwenye mitandao wakahama, mupo wakahama, nipungieni eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni. Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani? Kwani hapa nikiwaambia Kiara Nkurumba hamsemi amen? Kwa sababu Kiara Nkurumba ndio hiyo hiyo Mungu ni mkubwa au Mungu mkuu. Kwa Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma, Kisafwa, hivyo sio majini. Kiarabu ndio majini. Hiyo mlipandikizwa na wazungu, kwa sababu wazungu waliona Mwarabu Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana anajaribu kuwakosanyisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake. Sasa mnisikie na wanong'oneza akina mama, hiki kikopeo ni kama tutapumzika. Au kukiweka pembeni, ila kagauni yako liko vaa ndani peke yake ndo hatukataki.